Hapa ni historia ya kusikitisha kabisa ya kijana huyu hapo, mwanamitandao ya kijamii anayefahamika kwa jina la Bruce John ama blogger Bruce John. Hilo ni jina lake maarufu kabisa. Anaelezea jinsi ambavyo alitekwa nyara na kulawitiwa, na unaambiwa alitekwa nyumbani kwake na vijana zaidi ya 20 nyumbani kwake huko Mombasa nchini Kenya na kulawitiwa mchana kweupe, na baadaye video yake kusambazwa mitandaoni. Lakini katika maelezo yake hapa akiwa anaongea, unasikia vile ambavyo anaongea. Chanzo ni kwamba alikuwa akimkosoa sana moja kati ya kiongozi huko Kenya anaitwa Governor.
Ilikuwa mwendo wa saa 2 asubuhi, niko kwangu nimelala. Nimelala nikasikia mlango umepigwa teke. Wakiingia ndani waliopiga teke ni vijana zaidi ya 10 ambao walikuwa ndani kwa varanda, na vijana wengine 10 walikuwa wako kwa bodaboda nje. So it was a total of 20 people. Wakaingia, majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje? Wakajifanya wao ni mapolisi, wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarin nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri wataniregesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema then naona vita ya mimi, maana walipokuja hawakunipiga pale, walionyesha njia ya peace. Kapanda pikipiki na kijana mmoja wao anaitwa Sele, ambapo huyo Sele anafanya kazi kwa Mombasani yangu, na kuna mmoja nilimuona anaitwa Sindimba. Wote vijana wote wanafanya kazi Mombasani yangu. Wakanibeba kwa pikipiki tukaenda paka hapo Tamarin. Tukifika Tamarin vitu vikabadilika, nikaona siingizwi ndani, nikasimamishwa hapo kando. Kukaja gari Vitz ndogo, nikaingizwa ndani. Ndani tayari kwa kuna vijana wawili nyuma, mmoja mbele na dereva. Mimi nikaekwa katikati hapo nyuma. Wakanioji paka Nyali Bridge. Kufika Nyali Bridge, mmoja nikaona anaeka mkono huku nyuma, akatoa gunia. Akani hiyo gunia iko hapo kwa kabati. Gunia kubwa ya green. Wakanivalisha hiyo gunia, wakanifunga miguu, wakanifunga mikono na kuanza kuninyonga. Nikaambiwa weka kichwa chini ndo isilete tension kwa vioo in case kuna roadblock mahali. Tukaenda msafara mrefu, tukafika mahali wakanitoa nje, wakanitoa kwa gunia. Kitolewa kwa gunia, wale vijana 20 ambao walikuwa wamenibeba kwa bodaboda walikuwa tayari washafika huko. So walikuwa wanajua mahali napelekwa. Sema nafikiri walikuwa wana avoid watu kuniona juu ya pikipiki kuanzia bridge mpaka huko, ndio ikabidi waniweke kwa gari. Kutolewa, kijana mmoja akanikanyaga kichwa, shingo, alikuwa amevaa safari boot, walikuwa wamefunga mask. Mmoja akanikanyaga shingo, kichwa, mwingine akanikanyaga mkono wa kulia, wa kushoto, mwingine akanishika mguu huu na huu, nikafurukuta. Akaniambia wewe sua uko na mdomo, umekuwa ukikosoa sana mambo ya governor. Manake mimi ni mwanaharakati na ni blogger. Kama kuna basari hazitolewi, tunaingia kwa mtandao, kwa TikTok, Facebook, tunalalamika mbona hizi basari zimechelewa. Kama kuna mtu amedhulumiwa haki yake, tunaingia tunaongea mbona kuna mtu amedhulumiwa haki yake. So wewe umekuwa na mdomo, unatoa video zako mpaka zinasumbua gavana akili. Sisi leo tumekuja kufunza adabu. Tunakufanya kitu chenye ukitoka hapa ukiongea tu tunapost kwa mtandao. Sasa wale vijana walionichukua 20 wakawa wengine watatu wako huku wameziba, watatu wako huku na 5 wamenizuia pale, wana nguvu wamenishika, nimefurukuta lakini wapi, huku akinipiga. Ikawa pale kando kuna vijana wawili wamevaa mask. Au vijana ni wale, kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu. Wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys. Wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa wana mpaka sasa hivi wanafanya kwa Mombasani yangu. Nawashika mpaka mguu, nawaambia jamaa, kama kunipiga mshanipiga, bora mlidhulumu na nyinyi watu walijua.
Naumia, nisaidieni. But hawa asikii, wanacheka. Walipomaliza wakakata, wakaniambia ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Wakanifunga gunia, wakaniingiza kwa gari. Tunaenda tu, simu ikapigwa na sauti niliyosikia, maanake mimi najua sauti za kila, nikisikia mtu fulani ameongea nitajua huyu ni mtu fulani, hii ni sauti ya Sonko, hii ni sauti ya Sarai, hii ni sauti ya Ruto, sauti nazijua. Nikasikia sauti ya gavana Mombasa akipiga simu. Mimi niliwekwa kwa booth, sikuwekwa pale kwa viti sahihi. Wakati wa kurudi niliwekwa kwa booth nikalala. Nimeishiwa na nguvu. Gavana akapigia kijana mmoja anaitwa Sele ambaye ndo alikuwa kama chairman wao vijana. Akamwambia mshamfanya ile maneno. Tushamfanya boss. Ah, sawa, mtakula. Tutakula boss. Twenda hapa King'orani. Nendeni hapo na kutumania pesa. Hatujafika King'orani. Nikasikia kwa sauti, manake wamenifunga gunia sioni, anaambia wenzake, nishatuma boss, ashatuma 10,000, ashatuma 10,000 hapa. Twende tukale. Wakaenda wakala. Mimi bado niko pale kwa gari, wamenichukua usubuhi, sijakula chochote, wamenipiga, wamenifanyia vituko. Walipomaliza kula wakarudi.